Of course time yetu ndio hii hapa ambayo tunakuwa tunapeana zile more information zinazohusu burudani kupitia katika Bona Story ndani ya BonaTV. Mimi naitwa Saleh Classic aka Mr Story, ambaye nabeba jukumu la kukupa zile zote ambazo zinakuwa zina trend kwenye Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Story kubwa ambayo imekuwa leo inatembea sana Instagram ni ya kumuhusu kwake Diamond Platnumz ambayo inamhusisha kupelekwa mahakamani. Okay, tukumbuke kwamba kabla ya studio ya WCB kuhamia Mbezi, kitambo ilikuwa iko kipande cha Sinza. So baba mwenye nyumba ambaye alikuwa amempangisha Diamond amefika mahakamani kwa ajili ya kudai kwamba nyumba yake imefanyiwa uharibifu na uongozi wa WCB, ikimuhusisha mwenyewe kabisa CEO Diamond Platnumz. Likiripoti gazeti la Mwananchi kupitia peji zake ambazo wameiandika story hiyo hapo, na ilikuwa inasomeka hivi: Mwanamuziki Naseeb Abdul Diamond Platnumz amepelekwa mahakamani kwa tuhuma za uharibifu wa mali ndani ya nyumba iliyokuwa amepanga kwa ajili ya studio maeneo ya Sinza Kijitonyama kabla ya kuhamia Mbezi jijini Dar es Salaam, akidaiwa kodi ya mwaka mmoja. Mali hizo zenye thamani ya zaidi ya shilingi 337 milioni kwa mujibu wa wasanifu majengo waliofanya uchunguzi wa vitu vilivyoharibika vya Maulid Wandwi ambazo Diamond Platnumz anatakiwa kulipa. Diamond amepelekwa mahakama ya ardhi Mwananyamala Dar es Salaam siku ya Jumatatu na mmiliki wa nyumba hiyo Maulid Wandwi, ambapo msanii huyo hakutokea mahakamani, huku wakili wake Gerard Hamis alitoa taarifa kwamba mteja wake yupo nje ya nchi, hivyo kutokana na ugonjwa wa corona hatarudi nchini baada ya wiki 3. Aidha, wakili huyo Diamond aliieleza mahakama kuwa kutokana na muda kwenda amefanya mawasiliano na meneja wake Babu Tale na kwamba watalifanyia kazi suala hilo na kuliweka sawa. Kwa upande wa wakili wa Wandwi Felix Burunda ameieleza mahakama kuwa wakili wa mlalamikaji Diamond maelezo yake ni mbinu ya kupoteza muda, wangeweza kuwasiliana naye kwa njia ya barua pepe ili aweke mambo sawa. So bado kesi inaendelea, sababu bado imepatikana uvumbuzi zaidi kuhusiana na kesi hiyo hapo, sababu Diamond Platnumz baada ya wiki 3 ndio atakuwa yupo nchini, lakini Babu Tale ameelezea kwamba watalifanyia sawa na litakuwa wazi. Je, Diamond atalipa milioni 337 ama ni aje? Lakini kimsingi zaidi kama atakutikana na hatia, basi pointi ya msingi ni kuweza kulipa hizo milioni ili waweze kumalizana. Kumbuka hii ni BonaTV. Mimi naitwa Saleh Classic na ulikuwa unaiangalia Bona Story kupitia zile zote ambazo zina trend kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Usisahau kulike, kusubscribe na kucomment ili uwe wa kwanza kupata more information zinazohusu burudani pamoja na sport.